Na kama ambavyo wote tumekuwa mashahidi, tumepewa historia ya jinsi ambavyo mdhamini wa sasa toka 18 alikuwa anatafuta nafasi ya kuweza kuwa mmoja wa wadhamini wakuu wa klabu yetu, na hii gani Simba Sports imeendelea kuongeza thamani yake kutokana na uwekezaji ambao umefanyika, na kwa kipekee ambaye pia ni mmoja wa wawekezaji wa klabu yetu Bwana Mohamed Dewji, ambaye kwa kiwango kikubwa pia amechagiza kuongeza thamani club, na wote tunashuhudia nguvu kubwa ambayo Simba inayo hasa kwa mashabiki. Kwa hiyo wakati tunafanya mazungumzo ya awali na Betway hapa Tanzania, walikuwa wanaangalia ni kwa kiwango gani klabu yetu ina ushawishi sio tu kwa Tanzania peke yake, lakini kwa Afrika Mashariki. Na hata mwaka 2023 tulipopata zawadi ya kuwa na fan base kubwa au mashabiki bora kwenye mashindano ya klabu bora za Afrika, hiyo ni moja kati ya nafasi ambayo hapa Betway kushirikiana na sisi. Kwa hiyo thamani ya mkataba wetu halisi ya bilioni 20 inaonyesha ni kwa jinsi gani brand yetu ya Simba Sports Club imeweza kuvuka mipaka ya Tanzania na kuweza kuattract investors na wadhamini kutoka nje ya Tanzania.
Kwa mkataba huu na pesa ambayo wameiweka inachagiza kiasi gani kwa msimu huu na vyuma ambavyo mnatarajia kwenda kushusha?
Udhamini huu kwa kiwango kikubwa unaenda za kitaasisi, na wote tunafahamu tumekuwa na ligi bora zaidi na 4 25 6. Sisi kama klabu ya mpira tumewekeza zaidi kuhakikisha misingi ya kitaasisi inasimama imara na shughuli zetu hasa tunapoelekea, lakini vile vile katika mashindano ya kimataifa basi tunafanya vizuri zaidi.
Watoa hofu mashabiki kuhusiana na usajili msimu huu. Jana teaser tu imeanza kuwashtua.
Una app?
Yes, hapo ipo madam.
Download app.
Wanataka kusikia lolote.
Betway mdhamini mpya kwa miaka 3 kwa thamani ya bilioni 20.
Na usajili utakuwa kishinda.
Simba nguvu moja.
Shukrani madam.
Asante. Wewe mchokozi wewe.